Kwanza tuwapigie makofi, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Amen. Tusonge upande huu tafadhali. Sinianze na wageni jameni. Amen. Karibuni sana. Hapa kunaitwa Kisima cha Uponyaji. Amen. Ama Kirira Baptist Church. Tunapenda wageni katika nyumba hii. Tumefurahi kuwaona. Amen. Karibuni sana, karibuni, karibuni, karibuni. Nikipata tu msalimie kanisa, mroho kanisa. Shida ingine iko. Hapa vikwao sibada.
Bwana Yesu kako. Na mtu kose kwa mtu kwa Bwana. Ini kwa matnaga hapo ndabambo Florence Mushai na mdomo kwa James Mwakimu. Zaidi ya wose Yesu masinde mkito hapo. Yesu ni kila mwaka mlo mkenda na kangaru. Bwana nilikuwa nikikunda kwenda kwa mganga. Kwa sababu mume wangu alikuwa analewa sana. Lakini kabla ya kufanya hivyo Mungu akaanza kunena na moyo wangu. Na mlungo dako na dango yako nao kaneka ilago hapo na Yohani mnyango wa ikunara kifungu cha 12. Ukaanza na Yesu kama ngenda kwa mtu mengu na mlunga Yesu changita na kidando aje. Basi Yesu anali kwa muta alafu nikatoka nikaenda kulala kwa matanga mengine. Nilipoenda kwa wale matanga, Yesu akaenda akanifungua. Hiyo siku mimi naendelea kumshia huyu Yesu. Yesu ni mwema. Basi kuja mahali hapa, mimi nilikuja kumtazama dada yangu aliye mgonjwa huko chini hapa Mogo hapa. Basi nilipokuja pale, dada mwingine anasoma kanisa hili akaja kumtazama huyo dadangu, alafu akaniambia, nilipokuwa ninamsindikiza alafu akaniambia ati nilipowajua dada, hivi taenda kufanya maombi huyu dada yetu, yani huyu dada yangu sasa apone kabisa, atembee aende kanisani lake. Nikamwambia, unasema unaenda ombea dadangu peke yake, hata mimi hivi nilipo hivi ukiniona hivi, hata mimi ni mgonjwa. Hata wewe ni mgonjwa dada eh. Sasa dada, kesho tuko na maombi pale kanisani kwetu. Kanisa letu liko wapi? Liko huko juu. Sasa kesho fanya hivi, kuja kanisani, tunaanza saa 6 ama saa 7 ndio tunaanza hayo maombi. Sasa ukuje uje tufanye maombi, usikie kupona.
Amen.
Kwa hivyo dada zangu, mchungaji, asante. Mungu akubariki. Mungu aendelee kuongezea nguvu.
Amen.
Neema ya Mungu ikaendelee kushuka ndani yako. Kwa hivyo mimi vile vile unapojisikia, mimi niko na shida, lakini sasa tulipoomba mimi nasikia yani na Mungu aendelee kunipa nguvu na kuendelea kumsikia huyu. Kwa hivyo asanteni kanisa letu, niendelee kubarikiwa. Mimi nashiriki pale Malela. Malela hapo ndio nakunywa maji yangu pale, nikiendelea kumngojea Bwana. Nikienda nikaona nitawaambiaje? Asanteni. Mungu aendelee kuwabariki.
Sasa pale vile Mungu alipomwacha. Nilikuwa naenda shambani. Kufika shambani, ai, nikasema sasa kuna kazi yangu amelala hapo moja bado hajazikwa. Sasa hivi nasikia mwili umekatika katika. Nikasikia hivi kweli ni kweli kazi yangu. Naenda kufanya kazi shambani kwa nini? Wacha nipitie kwa huyu Asmani hapa chini. Huyu dada yake shemeji Asmani. Nikapitia pale, nikasikia huyu mama juzi alianguka. Tena alilala vizuri akaanguka, akapatwa na stroke. Kaza kuona mkono haoni. Nikapitia pale. Yaani Mungu ni ajabu sana. Yaani Mungu akikubali unapona, anakuletea mtu. Dada, mimi nimesikia hata sisemi kitu. Nikamwambia sasa wewe fanya hivi. Akanielezea. Sasa kidogo pale kaomba. Nikamwambia kwani hiyo Roma nimetoka ikarejee.
Yes.
Nikatoka nenda zangu. Dada huyo kanifuata akaniambia hivi hata mimi niko na shida. Nikamwambia kuna shida gani? Kanielezea. Kwambia ni Mungu ni ajabu. Mimi sikujua. Mimi wanasema anipe kibali cha kusaidia wengine. Kwani Mungu amenitoa mbali. Na mimi sitapenda watu wasumbuke. Ukiwa na jambo.
Niambie, mimi wanaomba na jambo linatokea. Huyu dada aliponipigia simu saa 5:30, ai, nikashangaa. Hivi niko njiani nafika. Kamwambia panda hivyo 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 hivyo. Nimebanwa na kazi. Shetani muongo anataka nishike ati nisikuje. Kamwambia wewe utashindwa, hautanishika. Kamwambia ukifika kanisani, hebu nenda utafute mahali uketi, mimi tunaje. Ah, hivi umeingia na umepona. Amen. Si niliambia hata familia. Nilituma utakaso pale. Nilituma Bwana afagie kila kona, kila mahali, mpaka mashambani. Tunaona Mungu amekuleta. Huo ndio shida, tunapenda tusaidie walio na shida. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Mercy Dodi. Kristo ni Bwana, nimeokoka. Hata sasa nimeokoka. Niko na mume mmoja na watoto watano. Mungu amenibariki na namuinua sana na nampenda Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya hili kanisa, kwa maombi yenu mmetusaidia. Mungu apewe sifa. Mmetusaidia sana kwa ajili ya mama yetu. Yule ni mama yangu, is my brother. Ninashukuru Mungu sana kwa yale maombi mmefanya. Maana hakika tumemwona Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. The time Mungu nilikuwa nimepigiwa simu ya kuwa mama yangu ni mgonjwa. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mgonjwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilikuwa nimetoka mbali sana, sehemu za Nairobi huko mbele mbele, lakini ninamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ndiye mshindi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi siogopi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu amenipeleka kwingi na nazidi kumshukuru na nazidi kumwinua, maana hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Mwenyezi Mungu. Haijalishi ni mambo gani mpendo unayoyapitia, lakini God is a good God, na yeye anayemsema atabaki kuwa Mungu wake na atamtetea milele. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi Mungu amenitetea, Mungu amenipigania vita vikali. The time nilikuwa ninakuja kutoka safari, Mungu akaniambia umeachiliwa roho ya kansa, but sikuwa nimekuwa afraid for anything. Nilijua kwamba niko na Mungu mkuu ambaye anaweza. Lakini nilipofika katika mji wa Voi, hai my Redeemer, nikapigiwa simu ya kwamba my brother naye ni mgonjwa sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikaingia kuomba kwa ajili ya my brother. Nikaomba nikiwa hivyo hivyo, nikasema wewe ni Mungu, umenitoa kule na umenirejesha katika huu mji. Hata huyo brother yangu pia atapona kwa jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikaingia kwa maombi na nikamuona Mungu tukiwa na wapendwa wengine. Huyo brother akapona. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa siku moja tu, zamu moja tu ya mfungo. Kesho yake nilipompigia akasema niko huru. Jina la Bwana lipewe sifa. Akapata uponyaji na leo hivi ni mzima, anakanyaga, anafanya kazi zake. Jina la Bwana lipewe sifa. Nami nikaendelea kuugua, lakini nikamwambia Mungu, hakika wewe ni Mungu, hutaniaibisha. Ninajua kwamba wewe ni daktari mkuu. Hakika ni Mungu ambaye alikuokoa, hata kuacha mpendo, hata uwe mgonjwa kiasi gani atatumana. Hai, nikapenda Mungu kwa sababu kuna dada mmoja naye Mungu anayemtumia alipokuja kwangu akasema ya kwamba dada yangu, hautakufa. Kuna umauti kwako, lakini hautakufa. Hata kama alikuachilia roho ya kansa, Mungu anaenda kukuponya. Mungu anaenda kukuponya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi Mungu nikashiriki maombi na yule dada, nami nikapona, nikamshukuru Mungu, nikamwinua huyu Mungu. Hata wakati nilipokuwa ninakuja kwa mama yangu, nilikuwa mdhaifu, sikuwa na nguvu, nilikuwa sikuli. Hiyo ilinimaliza nguvu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Na mimi kile nitawaambia, yoyote aliyeitwa hili jina la Kristo, mfanyie Mungu kazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mfanyie Mungu kazi wherever you are. Ni wengi wanatumwa na Mungu lakini hawaendi kwa sababu wanaogopa vita. Vita ni vikali mpendwa, ndani ya Kristo lazima vita viwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima upigwe, lazima ufanye jinsi vile watu wanataka kukufanya, lakini Kristo ni mkuu, hata kuacha. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo usifadhaike, hata Mungu anapokuita usiwe na hofu. Mimi wakati Mungu aliniita kuja kumfanyia Bwana lipewe sifa. Lakini kwa kuwa Mungu aliniita, na alipokuwa ananiita nilikuwa na watoto wangu, mimi nilikuwa nimefanya biashara na hiyo ndio nilikuwa ninakula, lakini Bwana akaniita ndani ya hiyo biashara. Jina la Bwana lipewe sifa. Na akaniambia nichague mambo mawili, aidha nifanye kazi yake ama nifanye biashara. Nilipigana naye vita Mungu, nilienda huku na huko, lakini huyu Mungu akawa anatembea na mimi hivi, sauti yake haikomi kwangu, ninapolala ako na mimi. Lakini mume wangu alikuwa amekataa kabisa nisiweze kufanya kazi ya Mungu na nisijaribu kutoka kwa huo mlango, nikitoka niende kabisa na nisirudi kamwe. Lakini huyu Mungu ni mtu wa mwisho aliyetuma alikuwa ni Muislamu. Muislamu akanikujia akaniambia, dada, imebaki sasa ni kiboko kile kimebaki kwako. Mungu anaenda kushuka na kiboko, wewe unaenda kusikia sauti za wanadamu, lakini kama utasikia sauti ya Mungu utapona. Lakini nashukuru Mungu, katika hiyo hali nilitoka hivyo hivyo, akikataa nilitoka na huyu Mungu, nikatii hiyo sauti, na mpaka leo ninatii hiyo sauti. Mungu anaponituma hutoka na kwenda na kufanya ule wajibu wake. Haijalishi vita ni vikali vya aina gani. Ninajua vita ni vikali katika ulimwengu wa kiroho, lakini tutashinda. Mungu wetu ni mshindi wa pendo. Tutafika mahali Mungu anataka kutupeleka. Jina la Bwana lipewe sifa. Alituahidi Mungu hata nyamaza kwa ajili ya Sayuni, kwa ajili ya Yerusalemu, hatatulia Mungu aliye juu mpaka haki yake itakapoonekana na wokovu wake utakapoonekana hapa duniani umeng'aa kama taa. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo hii dunia yote, kila mmoja atatambua kuna Mungu ambaye anaishi na anatawala. Kwa hivyo Mungu awabariki na watende mema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena Yesu.
Amen.
Kwa majina ni Irene Njinda, ni mkazi wa Iriva, nashiriki katika kanisa ya Pastor Mwizi pale Fountain of Life Iriva madukani. Nilimwona Pastor siku ingine walikuja huko chini. Nimefurahi kumuona tena. Nimeokoka, Yesu ni mwokozi wangu. Mbarikiwe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Felix Mwendo na nimeokoka na nimeoa, niko na mke mmoja na watoto wawili. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nashukuru kwa siku ya leo kupatikana mahali hapa. Kwangu haijakuwa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilipoamka asubuhi hata sikujua kwamba nitafika mahali hapa, lakini wacha niseme ni Mungu alikuwa amepanga, na nilikuwa katika shughuli, tulikuwa na matatizo kidogo. Mtoto wa jirani yangu alikuwa amefariki. Bwana Yesu apewe sifa sana. So ikawa kwangu nimeshikika kiasi, lakini kando na hivyo nikaombwa kwamba na hawa wapendwa ambayo Mama Kesame ya kwamba nikaweze kuwaleta mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kwangu kidogo ikawa nilikuwa na uzito, lakini mwishowe nikaja kusema kwamba nitakuja. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa sababu ni kanisani nitakuja. Bwana Yesu apewe sifa sana. So nikakuja, na nilipokuwa pale nje, roho nyingine ikaniambia kwamba unafanya nini kwa gari, nenda kanisani. Ndio maana nimeingia mahali hapa na tukaweza kuabudu pamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. So nashiriki kanisa la Kimangachuhu na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mimi nikisimama hapa nimesimama na ushindi ya kwamba Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kuna siku ya Jumapili ilikuwa ya shukrani, Mungu alinitendea. Nilikuwa nimebeba uchungu kwa sababu ya mzazi alikuwa ameniacha. Lakini niliposimama na Mungu nilimwona Bwana akitenda. Nilikuwa nimekuja huku nikaombewa, Mungu akaondoa uchungu, na kuna hali nilikuwa napitia, Mungu akaondoa. Sunday hii nilikuwa na mtoto mgonjwa. Yaani nilipotoka nyumbani mtoto huyu alikuwa yaani ni mtoto serious. Lakini nashukuru Mungu hata leo nimetoka nyumbani nikija naye na mguu mpaka huku. Alipopimwa akaonekana damu zimepungua, zimebaki 9. Lakini nashukuru Mungu maana ameondoa hiyo hali na ni mshindi ya kwamba ametenda kwa haya madhabahu. Nilipomwambia mama na kuna watumishi akina Jane na dada Gladys waliponisaidia, nimemwona Mungu akitenda jamani. Mungu amemuokoa mtoto wangu Amemwondolea hiyo hali, nimekuja naye na mguu, ni yule pale chini. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Kwa majina ni Peris Wanjala wa Greaves Mbogo. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Bwana maana ni mwema. Kwanza amesema kwamba tusichoke kuomba. Ndio maana huwa napenda kuingia kwa hii kanisa tuombe na mtumishi wa Mungu pamoja na washirika. Na nimeendelea kuja na nitaendelea kuja. Namshukuru Mungu. Na tena amesema wanaomtafuta kwa bidii ndio watafanya nini? Wataona. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya maombi pia tulikuwa tumeomba hapa mahali. Wakati mchungaji siku ile tulikuja tukamngoja tukamkosa. Lakini watumishi wa Mungu walikuwa mahali hapa. Na tulipoomba kuna roho tuliombea ya vijana wanaotaka kujiua. Hiyo roho ilikuwa imenini sana, imeamka sana. Basi tulipokuja tuliomba pamoja, na tulipoomba kuna kijana ambaye amemaliza form 4, ni mjukuu wangu, wanaishi Voi. Roho ya kujiua ilikuwa imempata, akataka kujiua kwa maana alikuwa ameshikwa na ugonjwa mwingine wa uso, yaani alitoka na vitu vingi tu, hata hawezi kwenda mahali, anaogopa kutoka nje. Lakini tulipokuja tukakemea hiyo roho hapa siku ile, ilikuwa siku ya Ijumaa kama hii, Mungu alitenda wapendwa. Amepona na mtoto anatoka sasa, anashirikiana na wenzake, maana ni mtu wa kujitayarisha kwenda university, na Mungu ameendelea kumtendea. Kwa hivyo sitasahau na sijasahau, tutaendelea kushukuru Mungu, maanake Mungu akitenda lazima tuendelee kumshukuru Mungu. Kwa hivyo nashukuru wapendwa watumishi wa Mungu pamoja na mtumishi, ingawaje wakati mwingine unakuwa na kazi nyingi unaenda, lakini kazi za Mungu huwa zinaendelea kufanyika. Maana siku ile tungeweza kuingiwa na roho ya kusema sasa mtumishi hayuko, hatutafanyiwa lolote. Tulikuja kwa imani na Mungu akatenda. Nilipoambiwa na shemeji yangu Kitonga kwamba maombi yako leo mtumishi atakuwa yuko, nilisikia tu kuja tuombe pamoja. Kwa hivyo nawashukuru nyote na naendelea kumshukuru mtumishi wa Mungu, tukimwombea Mungu aendelee kumtia nguvu, akamwezesha na akampigania. Na kwa haya machache, Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Wapendwa, mimi nilikuwa mgonjwa lakini Mungu alinifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ona huu mkono ulikuwa